Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Naam, leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na kikao muhimu, kikao kizuri, kikao chenye raha na furaha. Kama mlivyoona tarehe 1 tulikula chakula cha mchana na yatima, tukaufungua mwaka kwa kutabaruku, kwa kula chakula na kupata dua za yatima. Alhamdulillah. Lakini leo tumepata baraka nyingine. Toka asubuhi saa 4 tumekuwa na wazee wetu wa mkoa wa Mwanza kutoka katika wilaya zetu zote 7, na kwa kiasi kikubwa wamewakilishwa na wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri, kikao cha furaha, kikao ambacho kimejikita katika kusikiliza maendeleo na mafanikio yaliyofanyika kwa miaka 5 toka tumeingia hapa madarakani mwaka 2018 mwezi wa 10 mpaka leo. Mengi tuliyoyafanya tumewaeleza wazee wetu, lakini wazee wamekuwa na maswali, wanataka kujua vitu vingi, tumewafahamisha. Hata vile ambavyo walikuwa na wasiwasi navyo tumewaeleza hali halisi ilivyo, na wao wazee hawakusita kushauri, kuelekeza. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri, na mpaka tunamaliza wazee tumekumbatiana, kufurahikiana, lakini tumepata dua yao wazee wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aikubali dua hiyo ili mwaka huu 2024 tuende nao vizuri. Na kubwa zaidi, wazee wamesisitiza tu kwamba wanampongeza Mheshimiwa Mufti kwa namna anavyoendelea kulisimamia baraza, kwa mabadiliko makubwa aliyofanya ndani ya baraza ndani ya muda mfupi toka alivyoingia madarakani ile 2015 mpaka leo miaka 9 hii 8 ya Mheshimiwa Mufti, kwa kweli imekuwa miaka ya nuru, miaka ya dhahabu. Lakini wazee hawakusita kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazee wa baraza wameeleza wazi imani yao ilivyo kwa Mheshimiwa Rais, lakini wazee wameendelea kuiomba Mwenyezi Mungu taifa letu la Tanzania, Mwenyezi Mungu alidumishia amani na utulivu, na wamehusia sana kwenye eneo la maadili, lakini kuna mambo wameyahitajia yaangaliwe vizuri na viongozi wa baraza kuanzia chini mpaka juu. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri ambacho sisi kama viongozi wa baraza wakiongozwa na mimi kama shekhe, nikiwa shekhe wa mkoa na wasaidizi wangu wote kuanzia mkoani na wilaya zote, tumewaahidi wazee tunayapokea waliotuelekeza na kutushauri na tunakwenda kuwafanyia kazi. Swala la kufukua makaburi na kuyawekea katika utaratibu mwingine huwa yana utaratibu wake kiserikali. Lazima uombe vibali jiji, watu wa afya wahusike. Sasa ni maoni ya wazee, wameomba hivyo kwamba pale wamezikwa jamaa zao, wamezikwa wazazi wao na ndugu zao, lakini wakati unajengwa ule uzio, baadhi ya makaburi yalibaki nje, na nadhani pia ni wakati wa upanuaji wa barabara. Sasa hilo tumelipokea kama BAKWATA mkoa, na kwa kuwa kwa sasa tuna kamati maalum imeundwa, kamati mpya kusimamia yale makaburi, tuna hakika ile tunalipeleka kwenye ile kamati na wilaya yetu ya Nyamagana, na sisi kama mkoa tutapush, tutasukuma kuona hili hitajio la wazee. Na kwa kuwa wazee wamekuwa wametuambia tumekuwa tunakutana mara kwa mara, nadhani kikao kijacho tutakuja kuwapa mrejesho, na mimi na hakika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili litaenda kufanikiwa na litakuwa zuri tu. Wazee wana mchango mkubwa katika maendeleo ya BAKWATA ya mkoa. Kwanza baraza lenyewe ni la zamani kama unavyoona, tayari lina miaka 55. Kwa vyovyote vile waliolianzisha ni wazee. Lakini pili, hata sisi ambao tunasema ni vijana sasa tunakwenda kwenye huo uzee, lakini tayari tumepokea kijiti hichi kutoka kwa wao wazee. Kwa hiyo haya mazuri yote tunayoyaona leo ni mazuri yaliyofanywa na wao, sisi tunakuja kuyaendeleza, na ndio maana siku zote tumeendelea kukemea. Kuna baadhi ya watu huwa na lugha ambazo si nzuri kwamba wazee hawakufanya kitu, wazee hawajafanya hichi, lakini wazee hawakufanya nini wakati tumeyakuta mambo yote wametayarishia wao? Hata yale tunayoyapigania leo tunagombana kwayo, yote ni wazee ndio walioyatayarisha, sisi tumeyakuta. Juhudi tulionayo sisi ni kuhakikisha tunafanya mawili. Jambo la kwanza, kuhakikisha tunayaendeleza waliotuachia wazee na walioyaanzisha wazee. Lakini juhudi ya pili ni sisi kuanzisha mambo mapya ili na sisi kama wazee wa baadaye, wale wajao waje wanufaike na yale tutakayoanzisha sisi kama ambavyo sisi tumenufaika na yale walioanzisha wao. Kwa wazee wana mchango mkubwa katika baraza hili, na ukizingatia kwanza wazee ndio waliopata fikra ya kuasisi chombo hichi ambacho kimekuwa msaada na leo ni mwavuli wa Waislamu wote nchini. Rai yangu kwa Waislamu na Kwa Waislamu, na hapa niseme kwa Watanzania wote, hakuna jamii iliyonusurika, jamii iliyostaarabika, jamii yenye maendeleo kama itadharau na kupuuza wazee wake. Sisi katika Uislamu huku tunafundishwa la tasubu dahar. Katika hadithi al-Qudsi tunaambiwa usitukane ya kale. Mungu mwenyewe ajisifu kwa kusema ana dahar, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu ni wa kale, uqallibu laila wan nahar. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, lakini sisi kama Watanzania, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Budha, uwe Hindu, uwe katika imani yoyote, umetokana na wale waliokuwepo kabla yako. Kwa hiyo sisi ni zao, sisi ni rasilimali ya wazee. Wito wangu ni kila kijana, kila mtoto, kila aliyoko duniani leo hai aone umuhimu wa wazee, kuwaheshimu wazee, kuwasaidia wazee. Na ndio maana tunaendelea kutoa wito hata zile huduma za afya wanazolalamikia kidogo wazee ziimarishwe, na tunampongeza rais wetu kwa namna alivyoimarisha eneo hilo, lakini kasi iongezwe. Na wazee tunaendelea kuwaomba watuombee dua, wale ambao tuko barabarani, tuko maofisini, wazee waendelee kutuombea dua, kutuburaia, ili mambo yetu yaendelee kuwa vizuri.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.